Mwathani agocwo. Mungu ni mwema na kila wakati. Ya kwanza nataka kushukuru mhubiri wetu wa leo. Thank you muno mutungatiri. Tumefika hii mwaka ya 2021 juu ya huyo Mungu wa Jabezi. Asante sana. Vile mmesikia mheshimiwa wenu ametoka kule kwetu Nyeri. Mimi naitwa Mukami wa Maendeleo Mashinani. Mimi kazi yangu ni ya kukamulia watu wa Nyeri. Lakini leo nikasema nikuje ndio tuombe pamoja. Ya pili, waheshimiwa wengi wameongea hapa. Mimi jana nilishungulia ile maneno ilikuwa inaendelea kule Western. Na kuna kitu moja nilijiuliza. Atwoli anaongea maneno ya Wakikuyu. Yeye hajui Wakikuyu. Kwa sababu ukiangalia huko kwao, hao waheshimiwa wao wenye wanataka kusimama kiti ya president ni aremetwo ni kumanyitithania. Na Atwoli ndĩrenda kũmwĩra ambe athondeke nyũmba yake, atigane na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, ahĩnjio nĩ make ma Western. Kama ameshindwa kushikanisha Waluhya, sisi hatatuweza. Kwa hivyo hawezi kuja kuanza kusema ati vile tutakuja kupigwa viboko. Sisi ni waheshimiwa na tumeshaguliwa. Kwanza ashape hao viongozi wake viboko ndio apeane vile tutakuja kunyoroshwa kule kwetu. Ya pili, Your Excellency, umepitia mbali sana na tumetoka mbali. Lakini mimi sijawahi sikia hata siku moja umesimama ukasema so and so asisimame kiti ya president. Wewe unashukiwa kwa sababu hawa wananchi wanakupenda na umekuwa ukiishi na wananchi. Ile kitu ningetaka kukuambia, usijipiganie, uache Mungu akupiganie. Hao watu waende mashinani, kila mtu aende area yake atafute kura. Wale watu wataamua ni sisi na wenye walitupea kura. Otherwise, asanteni sana watu wa Kayole, Mungu awabariki. Asante.
Asante maitwa maimami wa county. Keri tuambe tukuje Nairobi kidogo.